Anaitwa Reuben Kigame, The Profile, kutokea Nairobi nchini Kenya, ambako Emmanuel Makulige alifanya mahojiano hayo, na tumeona jinsi ambavyo hupaswi kukata tamaa na maisha yake yameendelea kuwa zawadi kwa maisha ya watu wengine. Mimi nadhani kwenye hii dunia kama utakuwa sehemu ya kuwa zawadi kwa watu wengine, nadhani ni mafanikio makubwa sana kwa wengine. Hata vile Yesu alivyokuja hapa alibaki kuwa zawadi kwa watu wengine mpaka leo tunavyozungumza, wengine tunatembea na kudunda kwa madaha, ni kutokana na kwamba maisha ya Yesu yaligeuzwa kuwa zawadi kwa wengine. Sasa wewe na mimi tunafanyaje angalau na sisi kuwa zawadi kwa maisha wengine na kupunguza maumivu? Lakini pia kupitia Reuben Kigame tunapata masomo makubwa sana, kuthubutu kwa kila hatua. Amekwenda shule, ameugua akiwa na miaka 9, macho haoni mpaka tunavyozungumza hii leo. Amezaliwa miaka 54 iliyopita. Hebu fikiri ungekuwa wewe. Amekataa kabisa, na kwenye profile anasema ulemavu si jambo la kujivunia au la kukata tamaa na kudhani kwamba unahitaji kusaidiwa. Ikiwa yeye amefanikiwa, wewe ukiwa imara na unafanya kila kitu, kwa nini ushinde vijiweni? Ndio swali kuu ambalo anatufundisha Reuben Kigame. Naitwa Alois Nyanda na tumemaliza The Profile, lakini pia tulikuwa na Daniel Umagi ambaye ni mwimbaji. Wiki hii tumezungumza naye na tumesikiliza maoni yake, na nimekujuza mapema kabisa tutarejelea tena katika mjadala ambao tulikuwa nao hapa, nguvu ya uumbaji, nguvu ya Mungu katika uumbaji, na nikakwambia mchungaji kutoka kanisa la DPIM 77, ile barabara kwenda Kiseke pale, yuko tayari katika studio zetu, ambapo wiki iliyopita tulitumia takribani dakika 20 tu na hazikutosha kabisa. Badala yake tukasema tarejea hapa kuendelea kutoa tafsiri. Mchungaji Jonathan Bulabo tuko naye hapa asubuhi ya leo. Mungu aendelee kukutunza pia.
Amen, amen.
Nashukuru sana kwa ujio wako kwa mara nyingine tena.
Asante sana. Asante, nashukuru sana.
Kabla sijaanza tulipokomea, tujikabidhi kwa Mungu tafadhali.
Ndio, ndio. Amen, amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru Mungu wa uzima, Mungu wa utukufu kwa nafasi tena ya pekee na ya ajabu ambayo umetupatia. Tunamwalika Roho Mtakatifu katika studio hizi akatawale, akatamalaki kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. E Roho Mtakatifu, tusaidie, tuongoze, tukapate kuliangalia neno lako kwa kina na kwa mafunuo yako mwenyewe, sawa sawa na ulichokusudia kuwalisha wanao wanaotuangalia mahali popote. Asante Bwana, kwa maana uko pamoja nasi, tufunike kwa damu yako, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen.
Amen. Ni mchungaji Jonathan Bulabo tuko naye hapa. Sasa tunaanza hii, lakini nilikuacha na dokezo, nitalirudia kulisoma kwa sababu ilibidi nilitunze.
Ndio, ndio. Ndio, ndio, lirudie. Ndio, ndio.
Mtu akasema Biblia inatuambia hakuna mtu aliyewahi kumwona Mungu.
Ndio. Ndio.
Kwa mfano Kutoka 33 mstari wa 11
Kutoka 33 mstari wa 11.
inaeleza, anasema huyu Musa akizungumza na Mungu uso kwa uso.
Ndio. Ndio.
Tunaweza tukaanzia hapo kwanza.
Ehe.
Hiyo Kutoka 33 mstari wa 11 anasema Musa katika mazungumzo yake anasema kwamba alionana na Mungu uso kwa uso.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Na mtu anasema ni jinsi gani Musa angeweza kuongea na Mungu uso kwa uso kama hakuna mtu anaweza kumuona Mungu na akaishi.
Muona Mungu na akaishi. Ehe.
Akaenda katika kitabu cha Mwanzo 32, Mwanzo 32
Mwanzo 32.
32 mstari wa 30, anasema Yakobo alimuona Mungu akionekana kama malaika.
Ndio. Yakobo.
Yakobo alimuona Mungu anaonekana kama malaika. Hakuweza kweli kumuona Mungu mwenyewe. Wazazi wa Samson walishikwa na hofu wakati waligundua kuwa wamemuona Mungu. Waamuzi
Waamuzi.
13:22. Inaendelea kusema Yesu alikuwa Mungu katika mwili, Yohana 1 mstari wa kwanza hadi 14. Hivyo wakati watu walimuona, walikuwa wanamuona Mungu au walikuwa wanamuona nani? Karibu sana. Karibu sana.
Hizi ndo nguvu zenyewe. Karibu sana mchungaji.
Kwanza nashukuru sana.
Karibu sana.
Umeeleza mambo mengi sana hapo, na labda nianze kwa kusema hivi. Biblia ni kitabu ambacho kinahitaji utulivu sana. Kinahitaji utulivu sana kukielewa. Biblia unapoanza kuisoma huwa ina hatua zake. Hatua ya kwanza tunaanza na kitu kinaitwa information, kupata taarifa iliyoandikwa kwenye Biblia.
Kwenye Biblia.
Ukishatoka kwenye taarifa unakuja kwenye understanding of that information. Ndo hapo tunakuja kukuta somo linaloitwa theology, the study of God. Hapo ndipo theology inaanza kukufafanulia na kuelewa. Labda leo nitajikita sana hapo, lakini hatua ya tatu tunaingia revelation. Revelation ni pale ambapo sasa ni Roho Mtakatifu anakuchukua kukupeleka katika ulimwengu wa roho na kuyafafanua maandiko kwa roho. Yani Roho Mtakatifu anakupa kitu kipya. Maana anasema kwamba yeye hutufundisha siri za Mungu. Kumbe unaweza ukalisoma andiko, lakini ndani ya lile andiko kuna siri za Mungu ndani yake. Lakini hatua ya nne ya kulisoma neno la Mungu ni tunaita ile kwamba encountering the word. Ni encountering the word ni pale ambapo neno unalifanya kuwa dhahiri sasa. Kumbuka ulipata information, ukapata uelewa, ukapata ufunuo, alafu namba 4 sasa unalibadilisha lile neno kuwa halisi katika maisha yako. Hapo ndipo Yohana 1 mstari wa 10 inasema kwamba naye neno akafanyika mwili tukauona utukufu. Hii inamaanisha nini? Maana maneno haya, kwamba maneno haya yanabadilika kuwa kitu dhahiri. Kama tukisema uponyaji tunaona uponyaji, yani tunaona ile manifestation of the word of God. Hiyo tunaita the encountering of the word. Kumbuka neno ni roho, neno ni roho. Ile Yohana 6:63 kwamba maneno haya niwaambiayo ni roho tena ni uzima. Kumbe maneno ni roho. Unaona mambo hayo eh? Sasa neno lile unapolibadilisha kuja kuwa kitu dhahiri linabadilika kuwa mwili. Na hiyo ndio siri ya Yesu kuja kuvaa mwili. Maana lile neno ambalo ni roho likafanyika mwili tukauona utukufu. Maana utukufu wa Mungu unaonekana wazi dhahiri, manifestation of the word. Hapo ndo unaona watu wanafunguliwa, wanaponywa. Kwa ni hatua. Kwa ukitaka kulielewa vizuri neno lazima utulie, uzielewe hizo hatua.
Ziwe na hatua hizo.
Sasa watu wana information, wana taarifa kwamba nimesikia taarifa juu ya mtu fulani. Kwa taarifa kuna changamoto moja. Mimi nikikupa taarifa juu ya mtu fulani utaitafsiri kama unavyofikiri wewe. Unaona mambo hayo. Sasa watu wengi wana taarifa ya neno, na ndio maana wengi wanajaribu kulitafsiri neno kimakosa. Wanatafsiri tu wanavyotaka, na ndio maana wanakuja kujikuta wamekosea. Sasa wakishakosea hapo ndio unakuta kuna mikanganyiko ya uelewa wa nini wa maandiko, kwa sababu watu hawa wamepokea taarifa, na ubaya wa taarifa, ukiisikia taarifa utaitafsiri kulingana na wewe unavyofikiri. Lakini theology, kwenye theology tunasoma kitu kimoja kinaitwa jinsi ya kulitafsiri neno kulingana na maoni ya mwandishi. Sasa mwandishi wa neno ni nani? Mwandishi wa Biblia ni Roho Mtakatifu aliyetumia watu kwa karne kadhaa. Angalia, Biblia imeanza kuandikwa kutoka mwanzo, watu wa zamani miaka mingi iliyopita. Kwa wameandika, wakaja kujikuta wamekuja wengine kuandika miaka 2000, waliandika kwa mwaka 100 baada ya Kristo, wengine miaka 70 baada ya Kristo. Lakini ukiangalia huku kuna miaka zaidi ya 3000, miaka zaidi ya 1000 ngapi wameandika. Lakini ukiangalia mwandishi huyu huku na huyu huku hawakuwa na mahusiano yoyote, na kipindi kile hapakuwa na teknolojia kubwa ya kwamba labda walikuwa wana information fulani fulani. Unakuta wengine walikuwa hawajuani kabisa, lakini unakuta mambo aliyoandika mtu aliyepita labda miaka 1000 na aliyeandika leo, unakuta kwamba wana information zao zinafanana. Tunakuja kugundua kwamba hawa waandishi walitumiwa na Roho Mtakatifu kuelezea kitu kimoja. Na kwa taarifa ni kwamba hili neno la Mungu, hii Biblia inamzungumzia mtu huyu toka mwanzo mstari wa kwanza mpaka Ufunuo mstari wa mwisho. Inamzungumzia mtu huyu Yesu Kristo, the revelation of Jesus Christ. Tukianza hapo mwanzo alikuwako Mungu. Kwamba Mungu hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, dunia ikawa ukiwa, si na giza likawa hapo. Hapa anasema kwamba mstari wa 3 anasema kwamba Mungu akasema na iwe nuru. Hilo neno nuru ndo Yesu mwenyewe anaanza kufunuliwa pale. Na ndio maana huyo tunamkuta kwenye Yohana 1:1 kwamba hapo mwanzo alikuwa kwa neno, na neno alikuwa kwa Mungu, na neno alikuwa, kuanzia mstari wa 5, na yule neno alikuwa ni nuru ya ulimwengu, wala giza halikumuweza. Kwa neno nuru lililoandikwa huku, ukisoma kwenye vyanzo vya Biblia katika Biblia zile ambazo hizi Kiswahili zimetafsiriwa kutoka kwenye Kilatini na Kigiriki, utakuta neno lililoandikwa huku kwenye Yohana 1:5 na ila nuru ni nuru kitu hiki kimoja. Maanake Biblia hii ni ufunuo Mungu alioleta kwa ajili ya kujifunua. Nani alikuwa anafunuliwa? Ni Yesu Kristo. Kwa nini neno lilikuja? Neno lilikuja baada ya mpango wa Mungu kuharibiwa. Mungu alivyoumba ulimwengu aliumba kitofauti. Aliumba kitofauti. Nakuja kwenye swali lako, nataka niwape msingi kwanza.
Nakuelewa. Na niko makini na kusikiliza kwa sababu inasaidia sana hii. Ndio maana umeona nimekaa na utulivu sana.
Sawa sawa. Kwa hiyo mpango wa Mungu aliyoutengeneza uliharibiwa na shetani. Sasa ulipoharibiwa na shetani, kumbuka sisi tunasoma taarifa hizo. Ukisoma hivi vitabu vya kwanza vya sheria viliandikwa na Musa. Sasa tuangalie Musa aliandika lini?
Ndio hiyo Torati.
Torati hiyo. Musa aliandika lini Torati? Na mambo haya yalitokea lini? Maana Musa alifunuliwa kitu ambacho kilikuwa kimeshatokea kipindi cha kina Adamu. Ukiangalia kutoka Adamu kuja Musa ni vizazi vingi sana vimepita. Ni miaka mingi imepita. Kwa hiyo Musa alifunuliwa na Mungu kuandika kilichokuwa kimefanya kimepita. Kumbe inaonyesha kwamba baada ya Mungu kuona mpango wako umeharibika, Mungu akatengeneza mpango mwingine. Na Yesu akafunuliwa tena katika Mwanzo 3 baada tu ya dhambi kuingia. Mwanzo 3:15 kwamba na uzao wa mwanamke utakuponda kichwa. Neno uzao maana yake ni mwanadamu atakayezaliwa akiwa na ubini wa mama, hana baba, maana yake hatatokana na wanadamu. Yaani ndio maana wenzetu wanamuita Isa bin Mariam. Maana yake ni kwamba huyu Yesu hakuwa na baba kwa sababu wanachukua ubini wa mama.
Wa mama.
Kwa mwanamume gani aliyezaliwa duniani bila baba isipokuwa ni Yesu Kristo? Kwa Mwanzo 3 mstari wa 15 pia inamfunua Yesu kwamba na uzao wa mwanamke utakuponda nini? Utakuponda kichwa. Kwa ni Yesu Kristo. Kwa Biblia nzima inajaribu kumfunua Kristo Yesu, inamuelezea Yesu. Kwa hiyo ili ulielewe vizuri andiko, uelewe vizuri maandiko, lazima uyafahamu haya mambo. Sasa tunakuja kwenye swali lako kwamba inakuwaje mtu amemuona Mungu na akaishi. Biblia inasema huwezi kumwona Mungu na ukaishi.
Kaishi.
Na Yesu alijifunua, naye tunamuita ni Mungu. Mbona aliishi na watu na watu wakaendelea kuishi? Na mbona maandiko kama umeyasema hapo katika kitabu cha Mwanzo umeeleza kwa habari ya Yakobo, Yakobo kwamba alimuona malaika, lakini pia Musa alipata
Yakobo, Musa naye alimuona ile fursa hiyo alisema uso kwa uso, ambao ni Yohana 1 mstari wa 18, anasema hiyo Biblia inatuambia kwamba hakuna mtu aliyewahi kumuona Mungu.
ile kutoka
Kwa hiyo Yohana 1:18, ila Bwana Yesu Kristo pekee.
kumuona Mungu na akaishi.
Katika pia Kutoka 33:20 Mungu anatangaza huwezi kuona uso,
Huwezi kuona uso wangu na ukaishi.
huwezi kuona uso wangu na ukaishi.
Wow. Sasa naomba nielezee sasa hapo.
Karibu sana.
Kwanza Biblia haijajipinga. Ila Biblia inahitaji utulivu upate kuielewa. Sasa tunapoanza kutafsiri haya maandiko, labda niongee kitu kidogo hapa. Kuna kitu kimoja kinaitwa hermeneutics. Hermeneutics ni tafsiri sahihi ya neno la Mungu, ambako kule ndani tunapata kitu kinaitwa eisegesis na exegesis. Eisegesis ni kulitafsiri neno kulingana na wewe unavyotaka. Lakini exegesis ni kulitafsiri neno kulingana na maoni ya mwandishi. Kumbuka, mwandishi tumekumbuka ni Roho Mtakatifu. Kwa ili upate kulielewa andiko, lazima turudi kwa nani?
Kwa Roho Mtakatifu ambaye ndio mwandishi.
Kwa huyu Roho Mtakatifu apate kutusaidia. Ndio mwandishi. Huyu ndiye ameibeba.
Wengine wote hawa watatoa maoni.
Hawa wengine watatoa maoni yao. Kwa hiyo ukitaka kulielewa neno lazima turudi kwenye mwandishi anasemaje. Roho Mtakatifu anahitajika sana na utulivu. Ndio maana ulisema kwamba Biblia si kila mtu anaweza akaitafsiri, hapana. Inahitaji watu waliotulia na waliokaa na kulisoma Biblia vizuri na kulielewa neno na maandiko ili wapate kutafsiri. Sasa twende polepole. Yesu akasema kitabu cha Yohana ile 17, akasema, akauliza wanafunzi wake kwamba kwa mimi naenda kwa Baba. Tomaso akauliza swali kwamba Baba ni nani? Baba yuko wapi? Akauliza wanafunzi wake akasema kwamba na nyinyi mnasema hamjui Baba. Akamwambia neno lililowachanganya, aliyeniona mimi amemuona Baba. Aliyeniona mimi amemuona Baba, kwa sababu Baba yuko ndani yangu. Unaona hapo sasa? Watu hapo ndo hawaelewi kwamba aliyeniona mimi amemuona Baba na Baba yuko ndani yangu. Turudi sasa pale nilipokomea kipindi kile.
Hivi ni pale ndipo pale pale ni wapi pale anasema kwamba huwezi kwenda kwa Baba bila pale pale bila kupita pale pale
Ni pale pale, huwezi kwenda kwa Baba bila kwa njia. Yesu ni njia, kweli na uzima. Ni Yohana hapo hapo.
hapo hapo Yohana.
Sasa twende sasa mdogo mdogo. Twende pole pole. Mungu amegawanya ofisi. Tuna Mungu Baba, Tuna Mungu Mwana, tuna Mungu Roho Mtakatifu. Hizi ni ofisi za utendaji kazi. Sasa Mungu ni roho. Roho ni kitu gani? Roho ni kitu chochote kisichokuwa na mwili chenye uhai. Roho ni kitu chochote kisichokuwa na mwili chenye uhai. Kina exist katika namna ya kutokuonekana. Hicho ndio kinaitwa roho. Na ndio maana tunasikia mapepo. Unashangaa mtu anaanza kupiga kelele na kuwa kama ananigo, sasa unasema ananigo na nini? Nanigwa na nyongwa, hamna kitu kinachoonekana. Kwa sababu ni roho ile. Haionekani hivi, ni roho.
Ile iko hai.
Ile iko hai, ipo kabisa, ina exist. Na roho hii inaweza ikabeba mwili wowote, inaweza ikabeba kitu chochote. Sasa tunaenda kwenye swali sasa kwamba huyu ni Yesu Kristo. Kwamba ni Yesu Kristo. Yeye alivaa mwili ili tupate kuona utukufu wa nani? Utukufu wa Mungu. Kwamba hakuna aliyemwona Mungu. Maana yake ili upate kumwona Mungu lazima uwe katika fomu yake ile ya roho. Maana yake ili tukamwone Mungu lazima tuuvae ule utukufu. Na ndio maana maandiko yanatuahidi ya kwamba tutamuona uso kwa uso pale tutakapofanana naye, maana tutavikwa miili ya kimalaika. Maana yake tutavaa fomu yenye utukufu halisi. Kumbuka hii miili yetu baada ya dhambi, sote tulitenda dhambi tukapungukiwa na utukufu wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo hatuwezi kuencounter the presence of God live like this. Ule uwezo wa kumwona Mungu kama Baba hatuwezi kumuona. Sasa ofisi ya Mungu Mwana, ofisi ya Mungu Mwana, ukisoma kitabu kile cha Luka kwamba malaika akamtokea nani? Mariamu, akamwambia tazama utazaa mtoto mwanamume. Naye maelezo yako pale kwa habari ya Yesu. Kwa roho ya mwana, ile ofisi ya Mungu, ya nafsi ya mwana iliingia ndani ya mwili ambao sisi tunautambua kama Yesu Kristo. Huyo ndiye akapata ule mwili, huyo ndiye tukamuona. Sasa tunaporudi kwenye maswali yako sasa huku kwenye Mwanzo kwamba Mungu anasema huwezi kuniona mimi. Musa alikuwa anazungumza na Mungu, alikuwa anasikia sauti ya Mungu. Kumbuka sauti tunasikia kwa njia ya Roho Mtakatifu. Sasa Musa alisikia sauti ya Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu na akaenda mlimani kuomba. Baadaye akaomba, ikiwa nimepata neema machoni pako, naomba leo nikuone uso kwa uso. Musa akaongea na Mungu uso kwa uso. Nini maana ya uso kwa uso? Hakuona sura ya Mungu, ila alikuwa uweponi mwa Mungu. Mungu aliuficha uso wake. Ukisoma vizuri hapo uliponiuliza swali, na ndio maana kuna mahali panasema hivi katika hii Kutoka, anasema hivi, Musa akamwambia kama nipata neema naomba nikuone uso wako. Mungu akamwambia huwezi kuniona uso wangu na ukaishi. Ila huku inasema hivi, Musa akamwona Mungu uso kwa uso. Nini maana ya mwandishi? Kwamba Musa alikaa uweponi mwa Mungu na akazungumza naye, akaisikia sauti. Alikuwa katika namna ya uwepo au katika alikaa ulimwengu wa roho, akakaa katika ule uwepo. Maanake alipata neema ya kuingia katika ulimwengu wa roho na akaanza kuzungumza na Mungu ana kwa ana, si kuona uso wake, bali katika uwepo wake. Mungu ana uwepo. Uwepo wa Mungu ni nini? Uwepo wa Mungu ni udhihirisho wa nguvu zake. Ni udhihirisho ama ni ishara. Ni ishara ya uwepo wake. Ishara ni kiashiria cha kitu fulani kuwepo mahali. Kwa hiyo tunaposema Musa alizungumza na Mungu uso kwa uso, maana yake alikaa katika udhihirisho ama katika ishara zinazoashiria uwepo wa Mungu 100% bila chenga. Na ndio maana ulipofika muda sasa wa Musa kumuona Mungu uso, Mungu hakumruhusu. Alipasua mwamba akamficha Musa, akaona tu nyuma ya Mungu amepita. Na kile tu kitendo cha kuona nyuma ya Mungu amepita, maana Mungu alionyesha mkono alionyesha, akapasua mwamba, na ule mkono wa Mungu ndio ulioandika zile amri 10. Aliona kama kiganja, kama kidole. Sasa kumbuka maajabu haya. Mungu ni roho, na roho ni kitu chochote chenye uhai kisichokuwa na mwili. Sasa kidole kimetoka wapi? Mungu huwa anaji-express kupitia vitu, kupitia viungo vyetu. Kwa mfano, maana unapokuta kwamba ni mkono wa Mungu, haina maana kwamba ya mkono kama mkono, maana ni roho. Tukirudi katika tafsiri yetu ya kawaida, mkono wa Mungu maana yake ni nguvu za Mungu. Na ndio maana anasema kwamba Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba akituombea sisi. Nini maana yake? Maana yake nguvu za uungu amezishikilia Yesu Kristo ili hasira yake isishuke duniani kutuangamiza wenye dhambi mpaka muda utimie, kwa sababu Yesu Kristo anatuombea akitupa tazamio la kutubu hapa katikati, maana neema ilishatolewa, kila aaminie apate kuokolewa na asipotee katika milele. Kwa hiyo Yesu amezishika nguvu za Mungu, na ndio maana tukiomba leo tunaomba kwa Mungu Baba kupitia jina la Yesu Kristo, na ndio maana hamna mtu aendaye Kwa Baba bila kupitia mwana. Manake mamlaka za kiungu, nguvu za Mungu zimeshikwa na Yesu Kristo ili sisi tusiangamie. Maana hasira ya Mungu ikiachiliwa tunakufa wote kwa sababu ya dhambi. Maana utukufu wa Mungu ukishuka ukikuta dhambi, kazi yake ni kuangamiza. Na ndio maana ukisoma Kutoka mahali walipokosea, utukufu wa Mungu ulishuka, watu walikufa, watu 2000 walikufa. Na ndio maana kuhani alichukua damu ya Yesu, ishara ya damu, I mean damu ya kondoo, ishara ya damu ya Yesu Kristo, akawanyunyiza, ndipo hasira ya Mungu ikafanyeje? Ikatulia. Sasa hiyo ni somo zingine, ni siri ya sadaka. Sasa Yesu ndo amezishikilia hizi nguvu. Kwa hiyo tunapoona kwamba hakuna aliyemwona Mungu akaishi, ni kweli. Huwezi kumwona Mungu afanyeje? Ukaishi. Tuna maana ile Mungu as a spirit, Mungu as a father. Hatuwezi kumwona Mungu, tutamuona siku ile tutakapoenda kule, ndiko tutaona uzuri wake, ndipo tutaona sura yake, ndipo tutakaa naye, kwa sababu tutakuwa na sisi tumevaa ule utukufu. Ila Mungu alijidhihirisha katika mwana. Manake ukisoma Wafilipi sura ya pili vizuri kabisa, Wafilipi sura ya pili akasema kwamba aliacha heshima, aliacha ule utukufu, akavaa mwili wa namna ya binadamu ili apate kuishi na sisi. Manake Yesu alipovaa mwili ule alineutralize ule utukufu wake, na ndio maana akasema kwamba anionaye mimi amemwona Baba. Nini maana yake? Kumbuka, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu ndo anatengeneza kitu Mungu. Yesu hakuja kufanya yaliyo yake, bali alikuja kufanya yaliyo ya Mungu. Roho Mtakatifu naye ni kitu kimoja. Tunaposema anionaye mimi amemwona Baba, nini maana yake? Maana yake kusudi, kazi anazozifanya Yesu ndo zile za Mungu, ndo yale makusudi ya nani? Ya Mungu. Kwa kumwona Yesu, ndio maana tunasema kwamba hata makanisani tunapokuwa sasa tumemwona Mungu leo, tumemwona Mungu, je, ameonekana? Hapana, Mungu amejidhihirisha kwetu na sisi tumeyabeba makusudi ya Mungu kuyapeleka kwa watu. Kwa hiyo tunaposema hawezi kumwona Mungu isipokuwa kwa mwana, maana na ukimwona mwana umemwona Mungu, maana yake yale makusudi ya Mungu yako ndani ya mwana. Hawa ni kitu kimoja, ni wamoja, nia yao ni moja, mawazo yao ni kitu kimoja, kila kitu ni kitu kimoja. Ndiyo maana yake.
Mungu wa ishara, Kathy Praise. Muda sio mrefu itabidi kwanza nipate burudani. Wimbo mmoja unaitwa Mungu wa Ishara.
Mungu wa ishara, ndio.
Emmanuel Makulige atakuwa anauweka sawa. Mungu wa ishara. Nitapata huo wimbo kwanza wakati mimi na wewe tuna tafakari.
Ndio.
Unajua unaongea mambo yako deep sana na yako deep sana.
Amen. Amen.
Hongera sana mchungaji.
Asante. Amen.
Kwa sababu unajaribu kuonyesha Biblia sio, of course ni msitu.
Ni msitu mkubwa.
Ni msitu ambao ukiingia ovyo ovyo unazama, unapotea kabisa.
Unazama kabisa.
Kwa hiyo inahitaji utulivu na uongozi. Wakati Makulige anaandaa hiyo Mungu wa ishara, tumalizie hichi kabla sijaja.
Kuna kitu hapo umeongea. Biblia au neno la Mungu au Mungu hatuwezi kumuelewa kwa lugha zetu hizi. Hatuwezi. Iwe Kiebrania, iwe Kigiriki, iwe Kilatini, iwe Kiingereza, iwe Kiswahili, hatuwezi kuelewa. Tunalielewaje neno la Mungu? Mungu tutamuelewa kwa nuru yake. Nuru nini? Kwamba nuru itakapokuja kwetu tukafunguliwa ule ufahamu wa kiungu, hapo ndipo tunaweza kulijua neno.